Tanga kwa kweli ni kijimji kidogo, na pia kuna mambo ya uswahili si kidogo, lakini habari zake kwa kweli ni kubwa, na ukikuja ukavamia kwa mapara pale
Jiji la Tanga ni moja ya miji maarufu katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati kutokana na kuwa na rasilimali nyingi maarufu duniani.
ukifika Tanga utatambwaje kama kweli huu ndio mkoa wa Tanga?
Watu wa Tanga ni wakarimu kwa asili yao.
Utaona wanawake wengi pale wamejifunika mabaibui na vijikanga, mavumbe makazo marakashia, mkononi tasbihi wanakuhesabia, baskeli ndiyo twende mpaka sawa tena wenye magari barabarani.
Usafiri mkubwa katika mji huo ni baskeli, na sasa pikipiki nazo zimechukua nafasi kama ilivyo katika miji mingine. Katika nyanja ya michezo, Tanga ni mahala pake. Mkoa huo umetoa wachezaji wengi waliokuwa msaada mkubwa kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Halafu hali ya sasa si kama ile zamani, kwenda ovyo tu utauza kiatu chako cha thamani.
Vilabu vya Coastal Union, Wagosi wa Kaya yenye maskani yake barabara ya 11 na African Sports wana Kimanumanu ambayo ipo mtaa wa Mwadikira ndio vilabu maarufu zaidi mkoani Tanga.
Matajiri wa enzi zile utawaona leo hii tena hawana thamani. Enzi zile bwana, mkoa wa Tanga kila kitu mambo yalikuwa safi, vijikazi vilikuwa tele na kulikuwa hakuna mambo ya ukorofi. Lakini sasa hivi subutu zaendelea kuchakaa mpaka tokea ufumbuzi.
Wachezaji waliofanya vizuri katika mkoa wa Tanga wametokana na kuibuliwa wakiwa kinda, wakisoma shule za msingi na sekondari, ikiwa ni pamoja na timu za vijana wadogo za mitaani kama ilivyo katika nchi mbalimbali zilizopiga hatua katika medani ya soka duniani.
Hakuna ndima, kila twambiwa jifanya mvuvi ati tafuta mshawishi kushusha farangati. Astaghfirullahi lazim, watu wameseke yao kama vile wenda wazimu. Labda msimu wenda.
Hapa ni kwenye uwanja wa Disuza eneo la Raskazon jijini Tanga, ambapo timu ya vijana ya Fair Play Academy iliyoanzishwa miaka 16 iliyopita ikifanya mazoezi yake chini ya kocha mkuu Khalid Abdallah Mohamed na msaidizi wake Kuhaidi. Uwanja huu ni maarufu jijini Tanga kwa vile umewaibua baadhi ya nyota wanaonekana kutamba hivi sasa katika vilabu kadhaa vinavyoshiriki katika michuano ya ligi mbalimbali nchini. Kimsingi, kuna faida gani kuwa na timu za watoto?
Faida ni kwamba tunaondolea matatizo makubwa sana vijana, kwa sababu mazingira ya dunia yetu imeharibika, kuna watu wahalifu, watu wana matatizo chungu mzima. Kwa hiyo once unapowaweka watoto hapa, ina maana unawaepusha na matatizo mengi sana katika dunia.
Kijana kuanza kushiriki michezo akiwa bado hajapevuka kuna faida zipi badala ya kusubiri hadi anapokuwa barobaro?
Kwanza unamweka katika mazingira mazuri ya kimaisha, kwa sababu mpira wenyewe sasa hivi ni biashara kubwa sana duniani, kwa sababu watoto tunawatengenezea maisha yao. Mtu akikaa vizuri na akafuata maadili mazuri ya mpira, basi Mungu akimjalia anaweza akafanikiwa vizuri kutengeneza maisha yake na familia yake.
Ni mambo gani ya kuzingatia kwa mchezaji Yoso ili awe mchezaji wa kutumainiwa siku za usoni?
Kikubwa cha kwanza ni nidhamu na kufuata taratibu zile za mpira ambazo atakuwa anapewa na mwalimu wake kuzifuata, na pia na wazazi kusaidia masuala ya discipline tangu kukiwa majumbani.
Kituo kinapata changamoto zipi kwa wazazi juu ya wachezaji hao kwa kuwa soka linapanda chati kila inapoitwa siku?
Kwamba wazazi wengine hajakuwa na elimu ya kufahamu kwamba mpira umechukua nafasi gani katika dunia sasa hivi, kwa sababu mimi tuna mifano hapa sasa hivi. Kwa mfano kama timu yetu hii imetoa sasa hivi kuna wachezaji karibu 8 ambao nani ligi ya yani daraja la kwanza Coastal Union. Kuna wachezaji wetu kwa mfano kama Juma Mahadhi sasa hivi yuko timu ya taifa Tanzania na Yanga Afrika. Kuna mchezaji wetu Fikirini ambaye yuko Mbeya City, kuna mchezaji wetu Amadi Juma yuko Simba. Kwa hiyo ni na uhakika kwamba sasa hivi wanaweza kusaidia familia zao kwa hizo nafasi ambazo sasa hivi wanazo.
Khalid Abdallah Mohamed ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya vijana ya shirikisho la soka nchini TFF anaonaje maendeleo ya soka nchini?
Na in fact kwa kauli mbiu ndio tulionao pale TFF ni kwamba soka la vijana tumelipa kipaumbele sana, soka la vijana pamoja na wanawake, na matunda yanaanza kuonekana kama Serengeti Boys na kama Kilimanjaro Queen ambayo imepata ubingwa. Kwa hiyo yani soka la vijana tumechukulia kwa nafasi kubwa sana, na pamoja na president wetu ndugu Malinzi, kwa maana kulifuatilia kwa juhudi zote na msaada yote ili kufanikisha, na matunda yanaanza kuonekana.
Kwa mtazamo wake, serikali ifanye nini ili mwisho wa siku taifa livune wachezaji mahiri wanaotokana na soka la vijana?
Kwa kweli lama michezo pelekwe shuleni kwa nguvu zote, jitihada zote. Zamani wakati sisi tunacheza ilikuwa kuna vipindi kabisa vya kwetu tukwata PE zile, wachezaji wanacheza kutoka shule. Kwa hiyo hilo swala likifanyika na sisi ambao tunajitolea kama hivi wote tukishirikiana, naamini matunda yataonekana katika hali kubwa sana ya maisha, na vijana wetu baada ya muda tutaona kama kina Samatta walivyo. Na watu wana vijana wengi wana uwezo mkubwa sana, chance tu hawajapata na facility, lakini kama kweli watu watashirikiana, serikali itaingilia kati kusaidia vijana, kwa maana kwa kupitia mashuleni huku vijana wapate nafasi sana za kucheza, naamini matunda yataonekana kwa ukubwa zaidi. Zunguka unakuja kwako, sawa? Sanda, unapiga pasi, unazunguka, unakuja kwako hapa, sawa eh? Sawa. Samuel, umeelewana? Umeelewana? Unazunguka unakuja hapa kwako. Okay. Twende, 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 tuanze. Twende, twende, twende. Kidogo, twende, twende, twende. Twende. Ah, wapi pale?
Kituo hakijapiga hodi kwa mzazi kutoa huduma ya vifaa vya michezo. Wanamudu vipi kulihudumia kundi hili ambalo ubashiri unaonyesha wapo wachezaji lukuki watakaokuwa msaada kwa taifa miaka michache ijayo?
Unajua kilichopo ni kwamba unajua watu wengine mpaka waone kitu kishatokea ndio akili yake inamjia kwamba sasa hivi kweli. Kwa sababu gani? Mtu mwingine ukimwambia hebu mnunulie mtoto viatu, mnunulie jezi, mnunulie bukta, yeye anaona kama unampotezea muda, unampotezea hela. Lakini sisi tunajua nini faida ya mpira, ni kwamba ni jambo muhimu, na tuna mpangilio in fact ya kutaka kwamba tuite na wazazi waelewe faida ya hao watoto kucheza mpira, unaweza kusaidia nini kwenye kwao wenyewe na familia zao kwa ujumla. Watu wanakuwa mabilionea kwa mpira. Mtu amesoma kiasi lakini ana talent, kwa hiyo anabadilisha maisha ya familia yake na taifa kwa ujumla.
Wakati akiingia madarakani Februari 26 mwaka huu, rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino ameweka bayana kuwa soka la vijana na wanawake litapewa msukumo. Kwa nchi za Afrika Mashariki zifanye nini ili maneno ya Infantino yasipotee bure?
Sisi tujiandae. Kwa mfano kama sisi Mungu ametujalia hapa tuko kila kitu, kila kitu kipo. Tunao watoto wadogo, tunao vijana wadogo, tunao wasichana, tunao wakubwa. Kwa hiyo hapa ukileta facility maana umeleta mahali husika, mambo hizo facility zitatumika, kwa sababu unaweza ukapata hizo facility zote lakini ukapeleka mahali hapana wahitaji, hajajiandaa. Kwa sababu sasa hiyo FIFA pia ikitaka kufanya hivyo, kama sisi wenyewe hatujajiandaa, ina maana kama tutakuwa tunapoteza muda. Kwa hiyo sisi tujiandae mapema ili FIFA akija wanakuta sisi tuko tayari. Sio kwamba sisi ndio tunaanza kutafutana wachezaji wako wapi nini. Sisi kwa mfano kama hapa twashukuru tuna vijana zaidi ya 100, wasichana, watoto wadogo under 12, tuna watoto wakubwa under 16, under 20. Kwa hiyo hapa ikija tukipata support ni kwamba inakuja mahali kamili ambapo pana vitu vyote vinavyotakiwa. Sisi wenyewe kwa juhudi zetu ndio hivyo unaona tuna koni zetu, tuna mipira yetu, tuna bipsi zetu, twashukuru, lakini bado tunahitaji. Na kila mwenye uwezo na kama wito, mwenye uwezo na jambo ambalo linamgusa nafasi ya kuja kujitolea, sisi tunakaribisha hivyo.
Kuna baadhi ya vilabu vinatumia ujanja kuwatumia wachezaji katika timu zao za vijana, huku wakijua fika wameibuliwa na taasisi nyingine. Kwa Fair Play Academy hili liko vipi?
Hilo ni kweli, sitataka kuzitaja tu timu, lakini kweli hata mimi linanigusa. Kuna watu wanachukua wachezaji wetu hapa alafu wanaideni wa kwao wakati hawajapa even 5 cents, sio? Sisi tunatoa kila kitu, tunatoa facility, tunaweka kwenye majumba yetu wenyewe, tunahudumia chakula, malazi, vifaa, lakini klasi mtu unakuja, mtu anasema kwa mchezaji wake sijui kampata wapi. Tena anakaa wala hana wasiwasi, anazungumza tu kwa mchezaji wake. Watu tunawaheshimu, lakini itafika time mtoto tutaambia kwamba huyu mtoto hujampa chochote, kwa hiyo muache kama alivyo. Sisi ndio tuko tuna haki ya kupata hayo matunda ya mchezaji, kwa sababu sisi ndio tuliokuwa tunamhudumia kila kitu, kuanzia malazi, chakula na huduma nyingine zote, vifaa vya kuchezea na kila kitu.
Isa Kasanga, mchezaji wa zamani wa Singida United ya mkoani Singida, anasema uwepo wa kituo cha kuibua na kukuza soka la vijana Fair Play Academy yapo mategemeo ya soka la Tanga kurejea enzi zake kutokana na kuwa na wachezaji wenye vipaji visivyomithirika kituoni hapo.
Huyu bwana Alidi ni mtu wa kushukuriwa sana na vijana, sasa na viongozi wa mkoa wa Tanga, kwa sababu kama sio yeye, mimi nafikiri maendeleo ya mkoa wa Tanga kimpira katika ngazi za vijana ingekuwa iko chini sana, kwa sababu yeye anasaidia sana vijana kusema kweli. Yaani huyu bwana mzee, Mungu kwanza amsaidie, kwa sababu kwanza hana sponsor, anafanya vitu yeye mwenyewe binafsi, anajitolea kwa hali na mali, anachukua watoto kama ulivyoona, ni watoto wengi sana ambao wanao hapa. Yani wengi sana na wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi kuu sasa hivi wametoka katika kituo chake hapa. Na hawa bado kama ulivyoona ana watoto wengi sana na hana sponsor. Yaani naomba kama serikali inaliangalia hili jambo, wampe support huyu kiongozi huyu.
Baadhi ya wachezaji Yoso waliopo kituoni hapo wana mtazamo tofauti kuhusu kuamua kucheza soka na sio mchezo mwingine.
Kuja hapa kwa lengo la kuendeleza kipaji changu. Ilikuwa mimi nikitoka shule tu nakaa nyumbani, nakaa tu nafanya kazi. Sasa wenzangu wakanishauri kwamba njoo kwenye mpira unajua. Nikaamua nije hapa nifanye mazoezi na mko wangu hapa Chalidi, na anatufundisha vizuri na tunampenda. Na vitu kama vile mpira nini anatununulia yeye kila kitu. Kwa hiyo tunampenda sana na nashauri wenzangu kama wako nyumbani tu wamekaa, naomba waje kwenye mpira. Kwani ni mpira unalipa.
Nimekuja kucheza mpira kujifunza, maana kwa mimi niko mtaani tu, nasoma shule, kutoka shule tunakaa na niko mpweke, lakini nikaona wenzangu wakanishawishi njoo kwenye mpira, mimi mpira naweza, ndo nikaja nikaa nacheza sasa hivi mpira.
Unacheza nafasi gani na nani aliyekuvutia mpaka unajikuta unaingia katika soka?
Mimi nacheza namba 7. Mchezaji ninampenda anatokea ligi ya Hispania ni Cristiano Ronaldo. Nampenda sana, mchezaji bora dunia anajua. Maana nimempenda Ronaldo na mimi nimekuja soka ni kama yeye siku zijazo mbele.
Ninakuja hapa katika timu yangu hii ili niweze kujifunza vitu mbalimbali kama vile kucheza mpira, kuwahi mazoezini. Pia ukiacha hivyo, pia lazima ukiwa mchezaji uwe na discipline. Discipline ni kitu muhimu sana.
Kitu gani kilichokuvutia ucheze soka na nani aliyokuvutia mpaka unatamani uwe kama yeye?
Mimi nampenda sana mchezaji mmoja anatoka ligi ya Spain, anaitwa Lionel Messi. Ndio mchezaji bora sana aliyenivutia mpaka sasa hivi nataka niwe kama yeye.
Wasichana ni kundi jingine hapa Fair Play Academy linalofundishwa soka chini ya kocha Kuhaidi. Kocha ana changamoto gani kufundisha wasichana?
Changamoto tunazozipata ni kubwa sana. Kwa sababu kwanza hawa ni wanawake. Still wanawake kama wanataka wasaidiwe sana. Lakini sisi hatuna msaada wowote, tunajisaidia sisi wenyewe. Viongozi wangu Mheshimiwa Halid Abdalla hapa, Katibu Ramadhani Sadiki na wanachama wa Tanga Middle Veteran ndio wanasaidia timu ya wanawake. Na ukizingatia sasa hivi timu inakwenda kwenye mashindano na timu sasa hivi iko kambini. Kwa hiyo tunapata changamoto nyingi sana kulea hawa mabinti.
Ikilinganishwa na miaka iliyopita, soka la wanawake sasa lina faida gani?
Mimi nasema zamani soka la wasichana watu walikuwa wanaona kama ni uhuni. Lakini sasa hivi soka la wasichana sio uhuni. Kwa sababu nimesikia habari zinasema kwamba baada ya miaka miwili timu zote za Premier lazima ziwe na timu za wanawake. Ina maana wanawake watakuwa nao wananunuliwa kama wanavyonunuliwa kina Mrisho Ngassa, kina Juma Maazi. Ina maana mwanamke atatoka Fair Play kwenda labda Azam Queens atanunuliwa milioni 30. Kwa hiyo mimi nasema soka la wanawake sasa hivi liangaliwe sana, na soka la wanawake sasa hivi litakuwa lina hela.
Kufundisha soka wanawake kuna tofauti gani na kufundisha wavulana? Kama tofauti ipo ni ipi?
Mimi nasema kidogo labda tofauti ni kidogo sana, kwa sababu mazoezi ni yale yale. Isipokuwa hawa ni wanawake na hawa ni wanaume. Kama wanaume wanatakiwa waende raundi 10, basi wanawake hawezi kwenda raundi 10. Lazima wapunguzie raundi kidogo.
Wachezaji wanalizungumzia vipi soka la wanawake nchini?
Soka la wanawake Tanzania, kwanza mimi naona alikuwa liko chini sana kwangu mimi. Alafu yani kwa mikoani haswa wanapendelea sana Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi ndio kidogo wameboresha, alafu kuna ligi hizi na mechi za kirafiki kidogo tutakuwa vizuri. Na tumejiandaa vizuri, tunapenda mpira. Na viongozi wanaotusikia, wanaonisikia, naomba tusaidie ili tuweze kufika mbali.
Nadhani wapo wasichana wengi ambao wanatamani kuwa kama mimi, lakini kila mtu Mungu kamuumba kivyake. Wengine wanatamani kucheza kama mimi, lakini ndio hivyo hawawezi. Kwa hiyo hiki ni kipaji ambacho amenipa Mungu na nina uwezo wa kucheza.
Nimependezewa kucheza mpira sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa leo nifanya mpaka kacheza mpira. Wapo wengi ila nitawataja tu wachache ambao nafahamu mimi. Sauti kidogo. Wa kwanza ambaye mimi nampenda alifanya mpaka mimi kucheza mpira, dada mmoja ambaye anatoka hapa hapa mkoa wa Tanga ambaye ni Mwanamisi Gaucho. Ndio anafanya mpaka mimi kahamasisha kucheza mpira.
Njoo, mbona umesimama? Njoo, mbona umesimama? Njoo. Aile njoo, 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 njoo. Twende. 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 Football. Twende. Football. Twende.
Wazazi wamekuwa ni vikwazo kwa wasichana kucheza soka, wengine sio kwa nia mbaya.
Kwa sababu wengine hawaamini, wengine wanaaga wanaenda mazoezini, kumbe hawaendi mazoezini. Umeona? Kama sisi wengine tuko kambini pale. Twawekwa kwa sababu tumeenda kambini kwa sababu na barua kabisa. Mpaka imeenda kwa mzazi kusaini ndio tumeruhusiwa kufika kambini. Wengine wanakataa kabisa, hawataki. Kuna wanaopenda mpira na wengine wanaaga waenda mazoezini, kumbe hawaendi mazoezini. Wanaenda kufanya vitu kama hivyo, vya upuuzi kama ngono. Wengine wanaenda lakini wakirudi wanapitia kwenye vitu kama hivyo. Ndio maana wengine viongozi wetu wanatuweka kambi kabisa.
Kwanza nitakuongelea kwa mfano mimi napenda kucheza mpira ila inawezekana sina vifaa vya kuchezea mpira. Kwa hiyo nitakuwa na force wazazi wangu kama je, inawezekana kama wanapenda au hawapendi mimi nicheze mpira. Kwa hiyo nitahamasisha wazazi wangu mpaka nakubali, naweza kununua vifaa, nitaweza kufanya mazoezi vizuri.
Wakati makala hii ikielekea ukingoni, inaelezwa kuwa shirikisho la soka nchini TFF limedhamiria kukuza soka la wanawake. Nini kifanyike ili dhamira hii iweze kuwa ya kweli?
Mimi nasema na kwanza nataka niwapongeze sana TFF kuanzisha ligi ya wanawake Tanzania. Lakini sasa kuna kitu kimoja TFF nafikiri watakuwa wamesahau, kulikuwa kuna Taifa Cup. Mimi nasema nayo pia waianzishe Taifa Cup kusudi tupate wanawake wengi wanaocheza mpira wa miguu ili tutengeneze timu yetu ya taifa ya wanawake.
Kuanzishwa kwa kombe la taifa kwa soka la wanawake kutaibua chachu nyingine mpya kwa soka la wanawake nchini. Hii ni kauli ya kocha Kuhaidi ikihitimisha makala hii. Hadi wakati mwingine ninakuaga huku nikitoa msisitizo kuwa Star TV ndio kisima cha makala za michezo Tanzania.
Moja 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 hapo. Twende. Twende, piga mpira, piga mpira uende. Basi, basi. We, aire basi.